Niambie kuhusiana na goli ambalo amelifunga kunako siku ya jana. Mimi nipenda namna ambavyo alishield mpira. Kwanza anakuja mlinzi, namna ambavyo anamzuia mlinzi asiende kucheza. Yaani unajua unamzuia mtu asiufikie mpira, lakini katika namna ambayo sio madhambi.
Sio madhambi.
Mimi nilivutiwa sana na kile ambacho alikifanya. Niambie labda kitaalamu ile ikoje? Yaani sijui niseme nini, lakini
alimpa mwili akakaa na mali.
Namna nafikiri ni kama inasaidia kudefine ni aina gani ya mshambuliaji Yacouba Songne yuko.
Ni unajua Yacouba ni miongoni mwa washambuliaji ambao sio daraja la kawaida. And anacheza timu ambayo ni ya daraja la kati. Kwa hiyo anakupa utofauti wa performance na wachezaji wengine kwenye hilo eneo. Yaani kwa mfano pale Tabora kuna Makambo na Yacouba. Lakini kuuliza tu sifa za kiuchezaji za wachezaji wawili, nani unamuona kabisa ni bora zaidi kiuchezaji?
Yacouba Songne.
Yes, tayari amejitofautisha. Though Makambo naye ni mchezaji mzuri, lakini tayari kuna daraja ambalo Yacouba analo. Kwa hiyo kuna wakati vitu anavyovifanya ni vya wachezaji wakubwa. Wachezaji wakubwa hata wakiwa timu za kawaida wanafanya vitu vikubwa kwa sababu ya hizo sifa. Kwa hiyo alichokifanya, angalia anapomlalia
Nafikiri ngoja inavyoenda ikienda, nafikiri kwenye yale marudio ya pili wanatuonyesha vizuri namna ambavyo yes, hapa hebu angalia anachokifanya.
Kidogo tu.
Anamkataa mlinzi alafu
kidogo tu. Yaani wanasema mate ya mlevi. Unaelewa, yani afiki chini. Yaani hiyo tema mate hapa au zile mechi kama umesha kucheza mpira, unacheza mechi ya saa 8 jua kali unatema mate hivi hayatoki.
Hayatoki.
Unanielewa? Ni kidogo tu.
Yakitoka sana yaishia kifuani.
Humu unapauka. Unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo ndo ambacho amekifanya Yacouba, kidogo tu, alafu bahati nzuri inaweza ndio amefungwa Maseke, lakini pia unaweza ukatoa credit. Kwa sababu gani? Tayari alikuwa ameshalipunguza goli. Dhamira ni nini? Kupunguza athari.
Yaani mlinda mlango kile alichokifanya.
Yaani kwa mfano angebaki golini afu likawa goli, kelele ya kwanza ingekuwa kwa nini ukutaka kusoma steps za ataka?
Okay.
Ndio kile ambacho unapenda ukiongea kwamba kuna kitu kinaitwa reaction speed. Namna gani ambavyo unaweza kupunguza athari. Alisogea, lakini kwa bahati mbaya unaweza kutoa credit ubora kwa mchezaji ambaye amefunga goli kwa sababu ameangalia wapi pa kuweka mpira pembeni ambapo hawezi kufika. Moja, yani magoli yote mawili ya jana ni bora sababu Yanapita wapi?
magoli fulani mazuri sana.
Kwenye zile njia za mpira.
Dimbani Extra.